Sio kazi rahisi ndugu zangu. Bilioni 21, bilioni 21 Mheshimiwa mbunge wenu ambazo ameziomba. Tunajua nchi yetu ina maeneo mengi yenye uhitaji, lakini bilioni 21 zinaletwa hapa Gairo. Nataka nikuhakikishie, leo tumesaini, si kwamba tunasaini tuondoke, tunajua kabisa mkandarasi anatakiwa apewe advance payment. Tutabana popote kuhakikisha fedha hii inatoka kwa wakati, wanagairo waone kazi kubwa ambayo inayofanywa na rais wetu, kazi kubwa inayofanywa na mheshimiwa mbunge wenu. Jipigeni makofi sana sana. Kubwa ambayo nahusia hasa watendaji wetu kwa mamlaka zetu za maji, ni marufuku kumbambikizia wananchi bili za maji. Wananchi anatumia maji 5,000, maji 10,000, anatakiwa alipe 5,000 ama alipe 10,000. Msoma mita unapokwenda kusoma mita kwa mwananchi, lazima umshirikishe mwananchi. Sio msoma mita unamwona mwananchi anaongea sana kwenye mkutano, unasema atalikoma hakukome vipi? Msoma mita 120,000 kama anakiwanga, haiwezekani. Daktari Samia Suluhu Hassan ameipa maelekezo Wizara ya Maji, amesema ya kwamba teknolojia zitumike kwa ajili ya mageuzi ya sekta ya maji. Tumeona wenzetu wa TANESCO wana mita za luku. Ni muda muwafaka Wizara ya Maji, mamlaka zetu za maji ikiwemo mamlaka ya Gairo kutumia luku za maji. Ndio unalipia 5,000 unatumia maji yako 5,000, hakuna usumbufu. Wasoma mita, naomba mnisikilize. Pamoja na jukumu lenu la kukata maji, lakini lazima pia mtambue mwananchi na mtumiaji wa maji ana haki. Haki namba moja ya mtumiaji maji ni marufuku kumkatia maji mwananchi siku ya sikukuu, ni marufuku. Mtu ameandaa pilau yake, ameandaa biriani yake, anataka kula, wewe na koleo lako unamkatia maji? Hapana. Msoma mita, naomba unisikie, yawezekana haujui hili. Ni marufuku kwa msoma mita kumkatia mwananchi maji kipindi cha wikendi, Jumapili, Jumamosi, Jumaa. Hapana. Leo mwananchi anataka kuunganishiwa maji miezi 6, miezi 7, mwaka mzima, daladala nyingi. Unamwambia leta kidogo nitakuunganishia maji. Hapana. Ziko wazi kabisa. Upo mkataba baina ya mteja lakini pamoja na mamlaka kwamba mtu anapoomba kuunganishiwa maji zisizidi siku 7. Sio ombi, ni haki ya mwananchi. Sio leo mwananchi anaomba, amelipia maji, ameshalipa, anataka kuunganishiwa maji, mara mita hazipo, yeye inamhusu nini?
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Gairo Mjini inatekeleza ujenzi wa mradi wa maji safi na salama wa Chagongwe. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Gairo Mjini inatekeleza ujenzi wa mradi wa maji safi na salama wa Chagongwe. Lengo kuu la mradi huu ni kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa Gairo. Ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha pesa shilingi bilioni 21 milioni 140 615 426 bila senti, ikiwa ni fedha za maendeleo toka serikali ya Tanzania. Ujenzi wake umepangwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 24 na tunategemea ujenzi utakamilika mwezi Mei 2026.